Na mimi katika ibada hii ya ufunguzi nimemwomba Mungu na nimemwona Mungu ananipa maneno kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 15 tuliyosomewa. Mimi naona tutafakari katika kitabu hicho, katika fungu hilo tulilolisoma, ili tumsikie Mungu anataka kuzungumza nini na sisi katika neno lake hili takatifu tulilolisoma. Na kwa sababu mistari hii ni mingi tuliyosomewa, karibuni 29, najua limekuchwa. Wapo wajumbe hapa hawajui nalala wapi. Tunatakiwa kutoka mapema. Kwa hiyo basi niombe radhi kwamba sitarudia kulisoma somo hili. Lakini pia sitatafakari pamoja na ninyi mstari kwa mstari kwa yale yaliyomo katika fungu hilo la mistari 29 tuliyosomewa. Lakini naona kuna jambo la kujifunza leo hapa, na kuna mambo nitadonoa donoa ambayo tumeyasoma tunayajua, lakini kuyaleta kwa karibu ili sote tuyatazame na kumsikia Mungu anazungumza nini na siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza katika somo hili nataka tutafakari wote kwa pamoja juu ya kanisa na mabadiliko. Kanisa na mabadiliko ndicho kitu ambacho katika fungu hilo naona tunapaswa kukitazama, kutafakari na kumsikia Mungu anataka kuzungumza nini na sisi. Bila shaka sote tunajua kwamba tunaishi katika ulimwengu unaobadilika. Ulimwengu tunaoishi hauko hivyo hivyo, unabadilika. Unabadilika sana. Na kasi ya mabadiliko ya huu ulimwengu, hii sayari tunaoishi, kasi yake ni kubwa. Ulimwengu unabadilika kila siku. Kwa hiyo kama unaishi katika ulimwengu huu, huwezi ukaishi ukaendelea kuishi na kukwepa mabadiliko. Huwezi. Hakuna shujaa anayeweza akasimama akajisifia kwamba yeye ni mbabe, ameamudu mabadiliko, ameyazuia. Haiwezekani, hakuna shujaa. Mabadiliko ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu, kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwa kuyapanga. Unakaa, wengine wamesomea, wana ujuzi wa mambo hayo, wanapanga mabadiliko. Na unapanga jinsi mabadiliko utakavyoyaleta. Mabadiliko haya kwa mtazamo wangu mimi nayaona ni mabadiliko mepesi, kwa sababu unapanga mchakato wa mabadiliko haya. Unaweza ukapanga kidogo kidogo. Kuna mwingine alitoa mfano wa kusogeza mimbari unayotaka itoke hapa iende kule. Unafanya mabadiliko kidogo kidogo ili watu wasistuke wa kanisa kuu wanataka mimbari ikae hapa. Unasogeza kidogo kidogo. Kidogo kidogo, kidogo kidogo tu. Hawaoni, lakini kila siku unasogea, mwisho inakuwa kule. Na hakuna atakayelalamika kwa sababu